Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa sababu sisi ndio wasambazaji wakubwa wa dawa na vifaa tiba Tanzania. Kwa hiyo tumeitwa na tumeshiriki kwenye mwanzo wa mtengenezaji wa huu mradi. Tutakuwa tunatumia hizi ndege zisizokuwa na rubani kusambaza dawa na vifaa tiba, hasa dawa zile ambazo tutaka mahala ambako hakufikiki kwa urahisi. Tumeyachagua wilaya ya Ukerewe. Wilaya ya Ukerewe tuna vituo 37 vya kutolea huduma za afya. Kati ya hivyo vitano ni ngumu sana kufika, kwa hiyo tunaanza na hivyo vile vile. Lakini kingine ambacho ni muhimu zaidi ni tunataka tutumie hii teknolojia kuweza kutoa huduma ya dharura. Kumetokea dharura mahala, tuweze kuwakimbizia watu damu, chanjo za kwa mfano chanjo ya kichaa cha mbwa, chanjo ya sumu ya nyoka na vitu kama hivyo.
Okay, kwa nini umeamua kuchagua Ukerewe, kuanzia na Ukerewe?
Kwa sababu ni kisiwani na ni ngumu sana kwa maana ya mifumo ya mitandao ya usafirishaji. Kwetu sisi ambao tunasambaza dawa, kuna baadhi ya maeneo ni magumu kwa sababu ni ya kisiwa. Hivyo na maeneo mengine Tanzania tutafanya vile vile, kwa sababu tutategemea huu mradi uliofanyika Mwanza upo, na lakini vile vile kuna mradi mwingine, tuna kampuni ya Kimarekani inaitwa Zipline ambayo tuko sasa hivi tunaweka kituo cha Mwino Dodoma. Kwa hiyo itakuwa inasambaza dawa kwenye maeneo yale.
Tanzania ni nchi ya tatu katika bara la Afrika katika kipimo cha utayari wa kutumia ndege zisizo na rubani kutokana na kuongoza katika miradi ya majaribio pamoja na faida zake katika maendeleo ya viwanda na masoko. Mkoa wa Mwanza umekuwa kituo cha kijiografia cha shughuli hii na umedhamiria kuwa kitovu cha ubunifu wa mnyororo wa ugavi, na kupitia maonyesho mapya ya Ziwa Victoria ya ndege zisizokuwa na rubani, yaani kwa kimombo LakeVictoriaChallenge, mradi ulioanzishwa na mamlaka na mkoa kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, shirika la kuhudumia watoto la kimataifa la UNICEF, John Snow na wabia wengine. Uzinduzi rasmi wa maonyesho ya Ziwa Victoria. Mkoa wa Mwanza una takribani wakazi milioni 3 hivi, na ni mkoa wenye watu wengi na wote kama tunavyojua, lakini ukijumuisha na visiwa zaidi ya 50 ambavyo watu wanaishi, kuna changamoto kubwa ya kuwafikia wananchi wakati wa kuwapa huduma. Na tunachotegemea ni kwamba ndege hizi zisizo na rubani zitasaidia sana, na kubwa hapa si kwa sababu ya matumizi mengine. Tunaanza mradi huu kwa kuona ni jinsi gani tumeamua tuchague sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana, jinsi gani tutafikishia watu ambao tumewaona, na katika mradi imeonekana Ukerewe ianze kutumika kama eneo la kuanzia. Tunategemea baada ya hapa tutaenda maeneo mengi ya mkoa wetu. Tujisikie, tuwe proud na nafasi yetu, lakini kujisikia peke yake haisaidii. Lazima kama rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anavyosema, tufanye kazi, tuhakikishe hili jambo linafanikiwa. Wabia wetu Benki ya Dunia, tume yetu ya sayansi na teknolojia wameshaonyesha utayari wao. Sasa kazi ni kwetu wana Mwanza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na sasa niko tayari tuweze kwenda na uzinduzi rasmi.
Umepeleka fasta sana.
Naona drone zimeshuka hapo chini. Yeye anajaribu kuambiwa na Justina, anasema drones ni rafiki wa ndege vile vile, ndio maana ndege wamesogea karibu.
Millard.
Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.